So jana nyota wa muziki wa R&B kutoka huko nchini Marekani TREY SONGZ alikuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya tamasha la Imbeju Sauti Moja, na akapokelewa na rafiki yake kwa sababu walishawahi kuonekana pamoja huko nchini Marekani, namzungumzia Diamond Platnumz. Na watu lihisi pengine wana ngoma ya pamoja baada ya kuonekana studio pamoja huko nchini Marekani, lakini mpaka leo hii hiyo ngoma still bado haijatoka, so hatujui ni kitu gani hasa kinaendelea. Kwa hiyo TREY SONGZ amekuja hapa nchini Tanzania siku ya jana, ameingia usiku na kupokelewa na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Tunategemea hata pengine kama walifanya ngoma ya pamoja basi wanaweza wakaimalizia, alafu tutegemee kolabo baina ya Diamond Platnumz pamoja na TREY SONGZ, wakaimalizia hiyo kolabo yao, wakashoot na video hapa hapa nchini Tanzania. Aziona tuna madirectors wakali sana hapa nchini, lakini pia tuna producers ambao wanafanya vizuri hapa nchini. Pasina shaka Diamond Platnumz amekuwa akimpa upendeleo sana Estukizi. Sasa kuna watu wataanza kusema TREY SONGZ bana ni wa zamani, ni wa zamani, ni wa zamani. Yaani kweli kwa TREY SONGZ kuleta impact kubwa sana kwa muziki wa Marekani kwa sasa ukimshirikisha ni ngumu. Yaani kuleta ile impact kubwa ni ngumu, lakini kuna namna anaweza akakufikisha na watu wakakujua ambao walikuwa pengine hawakujui wa Marekani. Sijui umeelewa pointi yangu. Msanii kama TREY SONGZ ambaye kidogo sasa hivi ni kama kapotea hivi, kukupa impact kubwa kama ambayo pengine ulinganishe na angekupa Chris Brown au angekupa Drake na wasanii wengine wakubwa kwa sasa ambao wanafanya vizuri ni uongo, lakini kuna sehemu atakufikisha. Sio sawa na kufanya kolabo na msanii wa hapa nyumbani, aweza akakufikisha popote pale huko nje Marekani. Kwa hiyo at least ni bora ufanye na hawa ambao kuna namna wamepotea, lakini wanajulikana, unaona mashabiki zao kindakindaki huko nchini Marekani. Unana miongoni mwa hit songs ambazo TREY SONGZ amewahi kuziachia. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.